Sanya saini kushinikiza kura ya maoni kutoka kwa Wakenya kwa lengo la kupunguza baadhi ya nyadhifa serikalini. Akizungumza mjini Butere katika hafla ya kukuza talanta kupitia kandanda, Omondi aliyekuwa ameandamana na mwanaharakati mwenza Bonface Ngashira amesema kuwa taifa la Kenya halikuwa tayari kwa katiba ya sasa, huku wakipendekeza kupunguzwa kwa magavana kutoka 47 hadi 8. Aidha, wawili hao wanataka kufutiliwa mbali nyadhifa za maseneta, wabunge wateule ama wabunge maalum kunradhi, na wawakilishi wa kike ili kuwaondolea Wakenya mzigo ambao tayari wanakabiliwa nao.
Asante sana, twende kwa nambari 5 julikana kama Nixon, lakini.
Leta vijana pamoja. Unajua vijana wakiwa idle mara mingi wanajihusisha na mambo ya mihadarati, mambo ya uhalifu. Sasa tunatumia hii nafasi mzuri kuleta vijana pamoja through sports, na tunawaleta pamoja tuhakikishe kwamba tunapunguza mambo ya mihadarati, mambo na crimes. Haki yenye vijana walikuwa wanapigania bado tumerudi tu pale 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 pale, bado rais anaendelea kurecycle, so bado tunahitaji sana tupambane. I'm fully behind your referendum na tutapambana tuhakikishe kwamba tuna collect hizo signatures zote. Kakamega County mimi nimesimamia kama kijana mkakamavu.
Unaona venye mtu anakuanga depressed. So Kenya as a nation iko depressed, iko na stress, watu hawajalipa school fees, watu wako hospitali wanakufa bila dawa, watu hawajalipa manyumba, wamefungiwa manyumba kwa sababu pesa haifikii Wakenya, kwa sababu hiyo pesa inaenda kwa overrepresentation. Yeah? Wacha tukuwe na gavana mmoja, huyu ata represent. Unaona tuko na tournament, ameshika ground, so hatu need governor wa Kisumu, wa Migori, wa Siaya, yeah? So referendum ina reduce, ina save pesa, so we will only be paying 8 governors. Governor moja analipwa 1.4 million, ako na deputy governor. So tunataka to reduce, tukuwe na 8, ni zile provinces tu. Tutakuwa na Western County, tunaenda kutoa women rep kabisa iende na nominated members, our nominated senators, MPs, na tutabaki tu na MCA, MP na governor wanane. So do you know how much money we'll save? Hata shule itakuwa free. We are not ready for that system. Ime suffocate wananchi, inanyonga, inatoa pumzi, pesa ile tax tunatoa inaenda kulipa governor. Mimi nilikuwa na expect nini, a reduce CSS, amajizi vitu azimajimaji. So that word broad I make sense kama walimu hawajalipwa.
Na mtazamaji, tuangazie